Mbinguni kuna mji unaitwa Jerusalem.
In heaven, There is a city called Jerusalem.
Waliobahatika kupewa maono ya kwenda mbinguni na kuona.
Those that have given the opportunity to visit heaven and see.
Ukisoma sifa ya ule mji kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nafikiri kuanzia sura ya ngapi, 20 au ngapi, inaeleza juu ya kule kuna dhahabu, kuna barabara za dhahabu, kuna akiki, kuna samawi, kuna kila aina ya madini ya thamani.
If you read the book of Revelation chapter 20, he explained about that Jerusalem city in heaven, that it have all kind of diamond and gold and all treasures.
Mungu mwenyewe ni tajiri wa kila kitu.
God himself is rich, he's filled of everything.
Mwambie mwenzako Mungu ni tajiri wa kila kitu.
Tell your neighbor that God is rich, he owns everything.
Ni tajiri wa kuumba,
He's rich in creation.
ni tajiri wa kuponya,
He's rich in healing.
tajiri wa kila kitu unachokiona dunia hii chenye ufahari kinatoka na Mungu,
Every good thing that you see under the sun comes from God.
kinatokana na Mungu.
It comes from God.
Kwa hiyo wewe huwezi kumhonga Mungu na sadaka.
Therefore, you can never bribe God with your offering.
Utamhonga Mungu na roho yako kumtaka yeye Mungu aje kwenye maisha yako.
You're going to bribe him with your heart, seeking for him to come to you.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Vinginevyo usipotofautisha mafundisho ya manabii waongo na watumishi waongo walioacha njia na waliokataliwa na Mungu, watu wengi sana, angalia, wameweka tumaini lao kwa sadaka. Wanaenda kutoa kwa watumishi, wanaenda wanaambia hivi, sadaka itakulinda, sadaka itakutetea, sadaka si itajibu, sadaka. Sikiliza, kitakachokujibu cha kwanza, narudia hii ni mara ya nne, kitakachokujibu cha kwanza ni wewe uhusiano wako na Mungu kwanza.
If you're not able to discern between the false prophets, they're going to tell you, bring your offering, will protect you, will cover you, will make your way go through. But let me tell you for the fourth time, what will protect you is your fellowship with God.
Na watu wengi wamekamatwa nafsi yao kwa sababu ya sadaka.
And the most people have been captured, they are so been captured because of offerings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana watu siku hizi hawataki kuonywa,
That's why most people, they don't want to be rebuked.
hawataki kumtafuta Mungu.
They don't want to seek for God.
Wao wanachojua tu ni kupeleka sadaka kila mahali.
What they know is to take offering everywhere they see.